Mmoja kati ya wachezaji ambao walitua katika nchi yetu kwa mbwembwe nyingi sana na kuna stori nyingi sana zilikuwa zimetengenezwa behind the scene ni pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa na Young Africans ya awali, lakini Simba wakaingilia kati na wakajipata wamemchukua huyu mchezaji. Naomba nikupe story kidogo. Young Africans walikuwa kwanza kuwasiliana na Fabrice Luamba Ngoma, na mara baada ya mawasiliano hayo Simba wakafata wakawasiliana na Fabrice. Malipo na vitu kama hivyo hawakuwa wamepishana sana, kwa maana ndani ya kikosi ya Young Africans malipo ambayo walikuwa wamepanga kumpa na ndani ya kikosi cha Simba malipo ambayo walipanga kumpa yalikuwa hayajapishana sana, ila mchezaji akawa anatazama ni eneo lipi ambalo yeye atakuwa yuko flexible kucheza, atapata nafasi ya kucheza mara kwa mara na atapata nafasi ya kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amembarikia. Ndani ya kikosi ya Young Africans, kama utakumbuka, ndio msimu ambao walikuwa wameachana na Yannick Litombo Bangala, walikuwa wameachana na Juma Shabani Swada Bemba, walikuwa wameachana na Tuisila Kisinda. Sasa Fabrice Luamba Ngoma ni rafiki wa Yannick Litombo Bangala, so akawa amewasiliana na Fabrice. Fabrice Amini akawa amewasiliana na Yannick Litombo Bangala. Like, kwa mfano hata mimi ninaweza nikawa nataka kwenda kwenye kampuni fulani, labda kampuni mbili zinanihitaji. And then kwenye kampuni moja nina rafiki yangu na kwenye kampuni nyingine nina rafiki yangu. So nikafanya mawasiliano na rafiki aliyopo kwenye kampuni B. Nikamuulize, bana, vipi huko maisha unayonaje? Bwana akamwambia, Yannick akamwambia, of course Yanga ni sehemu nzuri, utashinda makombe, wanalipa kwa wakati, lakini nafasi ya wewe kucheza mara kwa mara siioni, kwa sababu mchezaji anayecheza kwenye hilo eneo ni Mudathiri Yahya Basa ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa na mwendelezo mzuri sana. So sioni kama wewe unaweza ukapata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Na akamwambia kwa namna ambavyo Ligi Kuu Tanzania Bara inavyoenda na jinsi ambavyo Young Africans walivyo hivi sasa, sehemu ambayo wewe unaweza ukapata nafasi ya kucheza mara kwa mara ni ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. So jamaa ikabidi afanye mawasiliano na mtu anaitwa Inoki Nonga Verane ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kama utakumbuka huyu ni beki wa wakati, kwa kipindi hiko bado alikuwepo. Na Inoki akamwambia yes, still bado Simba wanajenga timu kwa ulegendari ulionao na kwa namna ambavyo amekaa kwenye soka la Afrika, uwezekano wa wewe kuja kupata nafasi ya kucheza ni mkubwa sana. So Fabrice Luamba Ngoma akawa amepata nafasi ya kutua ndani ya kikosi cha Simba. Mind you, Young Africans kwa kipindi hiko, sorry, alikuwa ameondoka mchezaji wao Faisal Salum Toto. So ile namba 6 yao ilikuwa ina mtu. Walikuwa wanataka mtu ambaye anaweza kucheza eneo hilo la katikati ili apewe jezi namba 6. Mara baada ya hilo dili la Fabrice Luamba Ngoma kuchina, Young Africans wakaenda kumsajili Skudu Makudubela kutokea pale Afrika ya Kusini. So the guy akawa amejiunga na kikosi cha Simba. Since then maisha yake ndani ya klabu ya Simba yamekuwa ni maisha ambayo yamekuwa na on and off nyingi sana. Kuna nyakati alikuwa na performance nzuri na kuna nyakati ambazo hakuwa na performance nzuri. Wamepita makocha mengi sana hapo katikati, Melak Benchikha, Robertinho, Juma Ramadhani Mgunda amepata nafasi ya kuonyesha kiwango kizuri sana chini ya Juma Ramadhani Mgunda kwa sababu ya aina ya football analocheza lilikuwa linaendana na aina ya football ambalo anataka Juma Ramadhani Mgunda. Lakini chini ya Adrak Benchikha pamoja na Robertinho maisha yake hayakuwa mazuri sana. Chini ya Fadlu, msimu wakati unaanza, Fabrice Luamba Ngoma hakuwa anapata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Alikuwa anapata nafasi ya kucheza mara kwa mara hapa alikuwa ni Fernandes Mavambo ambaye alikuwa anapacha yeye pamoja na Okejepha Austin. Baadaye mwalimu akatwist kumchezesha mtu kama alitwist kucheza na mtu kama Kagoma, na mara baada ya kucheza na mtu kama Kagoma pacha yake ikawa ni Fabrice Luamba Ngoma na maisha yakawa mazuri sana. End of the day, maisha ndani ya kikosi cha Simba sasa yamefikia ukomo mara baada ya mchezaji huyo kuhitimisha mkataba wake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ni mechi 80 alizocheza tangu mwaka 2023 hadi mwaka 2025, nambari 6 iliyocheza dakika 6667.
Namba 6 iliyofunga mabao 9 na kutoa assist 2. Ni namba 6 ambayo imebeba ngao ya jamii mwaka 2023. Ni namba 6 na hii walimfunga Young Africans kwa mikwaju ya penalty. Kazi nzuri sana ya kijana Ali Salim Katoro. Lakini pili, namba 6 iliyobeba kombe la Muungano pale Zanzibar, lakini namba 6 ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2024-25. Ameshiriki ligi kuu Tanzania bara misimu miwili, CAF Champions League msimu mmoja, CAF Confederation Cup msimu mmoja, Ngao ya Jamii misimu miwili, FA Cup misimu miwili, Muungano msimu mmoja, African Football League akicheza katika msimu mmoja. Huyu ni Fabrice Luamba Ngoma ambaye rasmi yeye ameondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Simba wao hawajamtandika thank you yake, lakini tayari yeye ameshajitandika thank you. Masaa 18 yaliyopita ameandika, ninahitaji kuchukua nafasi hii kumshukuru kila mmoja aliyenisababisha nijisikie nikiwa nyumbani, nikiwa Simba. Asante Mr. Try Try Again. Asante sana boss Mohamed Dewji kwa kunileta hapa miaka miwili iliyopita. Asante kocha, staff na wachezaji ambao nilishare nao dressing room. Haikuwa rahisi kufika hapa, lakini kumbukumbu zitasalia katika mioyo yetu pamoja na akili zetu. Asante sana mashabiki wa klabu ya Simba. Hamjawahi kuiangusha klabu kwa nyakati zote, na especially mkiwa na kocha Fadlu. Akamaliza kwa kuandika merci beaucoup katika posti yake aliyoposti. Chini yake nimemuona Jean Raphael Boko amemshukuru. Kibu Dennis Prosper nimeona pia naye amemtakia kila la kheri. Maana yake ni kwamba Fabrice Luamba Ngoma ambaye mimi hupenda kumuita malaika mlinzi ameaga rasmi katika ardhi ya Tanzania, yeye ataondoka. Fabrice mimi nitamkumbuka kwa nini? Kwanza nitamkumbuka kwenye matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza ni tukio la Simba dhidi ya kikosi cha ilikuwa ni Al Masry. No, ilikuwa ni Simba dhidi ya Sfaxien kutokea Algeria. Ni mchezo ambao kulitokea vurugu kwenye jukwaa, ikamlazimu Fabrice Luamba Ngoma kuwapigia magoti mashabiki wa kikosi cha Simba Sports Club wasilete vurugu, na nilitengeneza makala ambayo kusema la kweli ilikuwa so emotional. Lakini mechi nyingine ilikuwa ni mechi ya Simba dhidi ya Ismailia, I mean Al Masry. Kuna shabiki aliingia uwanjani kupiga picha na mashabiki, I mean na wachezaji. Stewart wakawa wanamfuata kumpiga. Ngoma akawazuia, akapiga naye picha na akamtoa taratibu uwanjani na akampandisha jukwani ili asipigwe. So hizi ni moment mbili ambazo kusema la kweli kwangu mimi nitaendelea kumkumbuka Fabrice Luamba Ngoma. Zimekuwa ni nyakati nzuri tangu amejiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Waga tuna msemo mmoja, pema pajapo pema si pema tena, ni kheri kuacha mwema ili aliye bora aje. Inawezekana ndicho ambacho Simba Sports Club walichokifanya. Merci beaucoup Fabrice Luamba Ngoma, umekuwa na nyakati nzuri sana tangu ulivyotua nchini Tanzania, na hiyo ndio sababu yeye kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Utamkumbuka kwa lipi? Let me know katika comment na utakuwa umetisha. Asante and salute la familia.